Jumla ya wanawake 3000 kutoka wilaya za mkoa wa Singida wameshiriki kongamano la wanawake na uchaguzi wa serikali za mitaa 2024, lengo likiwa ni kupeana uelewa na ushawishi katika kushiriki nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa. Kongamano hilo limejumuisha viongozi mbalimbali wa serikali walioshiriki, akiwemo Anne Makinda, kamisa wa Sensa Tanzania na spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo amewaasa wanawake kuchangamkia nafasi mbalimbali za uongozi wa serikali za mitaa.
Kwa nini tuaibike na tuaibishe sensa? Yaani tutake tufanye la ajabu duniani. Rais mwanamke, kitongoji, kijiji, mtaa. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa mtaa mwaka 1975. Serikali za mitaa, vitongoji sio ndogo, ni kubwa mno. Ni ndio msingi wa serikali. Sasa mkiutengeneza msingi kwenda juu sahihi, mkiacha hiyo haiwezekani. Jamani, mimi nishagombea hiki, mbona nimefika mpaka huko? Kwa nini msigombee? Mgombee hivyo vitu. Hakuna kuangalia sura za wanaume wamevaa suruali hapo na kadhalika na sheria.
Awali akifungua kongamano hilo, mkuu wa mkoa wa Singida ambaye ndiyo mgeni rasmi amewataka wanawake kuwa nguzo kuu ya uchaguzi kwa ngazi ya chini na juu na taifa kiujumla.
Tunaposema uchaguzi, sisi wanawake ndio wahusika wa kwanza. Tumesikia sisi ni wengi kuliko wenzetu. Hapa Singida tuko asilimia 51. Kwa hiyo swala zima la uchaguzi, wanawake wa mkoa wa Singida tunahusika moja kwa moja. Tunahusika katika kujiandikisha, tunahusika katika kugombea na tunahusika katika kupiga kura na kushiriki chaguzi hizi. Tusifanye ajizi, twende tukachangamke ili kila mmoja aweze kupata bahati yake kwa nafasi Mwenyezi Mungu aliyomwandikia, tuweze wanawake kwa wingi kushiriki katika ngazi zote za maamuzi.
Dr. Albina Chuwa, mtakwimu mkuu wa serikali, amewaasa wananchi wa Singida kwa idadi yao kuhakikisha wanachagua viongozi ambao wanakuwa na manufaa kwa taifa.
Na familia zetu tunazo, si wanatutegemea sisi, na familia zetu wote wameshajiandikisha. Huu ndio ushahidi wa kusema kwamba sasa tuko tayari kwenda kupiga kura. Tutakapokwenda huko, waheshimiwa watakapokuwa wanaenda, basi kama hivi tunaonyesha na vichinjio vyetu. Hivi ndivyo vichinjio. Kuna kufanya mambo ya masiara siara tena. Tusifanye masiara.
Nikiripoti kutoka mkoani Singida, jina langu ni Amina Rashidi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo.